Hizi ndio habari za town nilizokuwa nazo hapa ndani siku ya leo, inabidi kuweza kuenjoy na kuweza kujua. Nilikwambia kwamba nitakuwa niko na mastori au nitakuwa niko na story kubwa na story ambayo inahusiana na sio mwingine, huyu ni meneja yake anaitwa Aslay Chambuso. Amejaribu kuzungumza mawili matatu kwa upande wake na kuweza kuzungumzia na kusema kwamba anashukuru sana mpaka sasa hivi kwa management nzima ambayo yeye alikuwa nayo. Kwa upande wake anaona jinsi gani anafanikisha kile ambacho yeye anachokiona kwa upande wake inakuwa vizuri, kwa sababu tuelewe na tujue Chambuso ndo meneja wake na Aslay ambaye anamsimamia sasa hivi kazi zake, ambaye anamsimamia sasa hivi ngoma zake kwa ujumla, design kama hiyo hapo. Sasa ni kitu gani ambacho kinachokuwepo kizuri zaidi kwamba uweze kujua na kuweza kufahamu. Chambuso akatoa maneno yake, kazungumza, anasema mziki huu tuliokuwa nao sio wa Babu Tale, huu mziki ambao upo sio wa Diamond Platnumz, huu mziki sio meneja yoyote ambaye wao manager au tunasema Babu Tale amezaliwa na huu mziki ameukuta, na kama ameukuta basi ataendelea kuuacha na ataendelea kuukuta hivi hivi kama ilivyokuwepo. Maana bwana, maneno yake ambayo jinsi alivyokuwa ameyazungumza nimemnukuu, sio mimi ambaye ninazungumza, ile nakuletea wewe mtongo nguvu ili kuweza kujua vizuri zaidi. Maana kwa sababu anasema katika story yake anasema yeye ni mtu ambaye aliweza kuwa na Babu Tale toka alipokuwa ameanzisha ile TMK Family. Anasema kwa mara ya kwanza alikuwa anamsumbua sana Babu Tale, kuweza kumsumbua kivipi ili aweze kuja kuona kazi yake au aje kuweza kuja kuona studio yake. Alimsumbua namba kama mara tatu hivi. Alafu mwisho siku Babu Tale akaenda sorry, sio Babu Tale, Mkubwa Fella. Mkubwa Fella akaenda akacheki. Baada ya kwenda kucheki na kuweza kuona, baada ya kwenda kuona jamaa anasema alimshukuru sana siku hiyo. Then baada ya hapo tutambue kwamba kuna Aslay ile ngoma yake inaenda kusema kwa mama, maana ndio aliweza kufanya nao vizuri, lakini mpaka sasa hivi bado wanaendelea kufanya vizuri kwa pamoja kwa sababu ndio meneja wake. Sasa hivi nimekuwa official rasmi kuwa meneja wake namsimamia, lakini anasema kuna maneno mengi ambayo anakuwa anazungumza, anasema tunabania wasanii wengine, sisi tukitoa ngoma tunatoa ngoma tunatoa ngoma, no. Anasema huu ni utaratibu wangu ambao nimejiwekea, kila mwezi lazima niachie jiwe. Mpaka sasa hivi anasema takriban ana ngoma kama 10 hivi ambazo zinakuwa zinafanya vizuri kwa upande wao. Na yeye kama yeye anasema kama ni managers anakuwa anafurahi sana kuona kwamba kijana wake anafanikisha kitu kizuri na anafanya kitu kizuri. Anasema tulianza mbali, tulianza tulikuwa tuko bwana wadogo, au tulianza kabla hatujakuwa, lakini sasa hivi tumefikia katika malengo au na kitu kizuri, inabidi kuweza kujisimama, tuinue miguu yote miwili tuweze kusimama, kwa sababu alikuwa Aslay kama Aslay walikuwa watu wanne katika kundi moja, Kila Moto Band, lakini sasa hivi anasimama yeye kama yeye. Kwa hiyo Chambuso ameamua kusimama na kuweza kusimamia show nzima na kuweza kusimamia yani mtiririko mzima jinsi ambavyo anavyokuwa anamsimamia, kwa sababu unajua ukipata management, anasema ukipata management nzuri ni swala zuri sana kwa upande wako kuweza kufikisha sehemu fulani, kwa sababu management kama ikiwa mbovu huwezi ukafanikiwa katika muziki wako, kwa sababu unatakiwa kunakuwa kuna promo sawa, then kunakuwa kuna mtu wa matangazo kuzunguka kwenda kutafutia labda show, kuna mtu unajua management kiufupi inakuwepo inakaa inaangalia ile mikakati ambayo inakuwa inatakiwa kuwepo kama wewe ni msanii ili kuweza kufikisha sehemu fulani. Design kama hapo inakuwa vizuri zaidi. Na amejaribu kuzungumza ya kwake mengi, anasema alikuwepo toka TMK Family pale, alikuwa anasimamia wakina Juma Nature, no sio kina Juma Nature, alikuwepo Chege, alikuwepo Mheshimiwa Temba na wengine kibao. Umeona design kama hapo, anasema alikuwa bwana mdogo sana, lakini mwisho wa yote zaidi anasema kwamba tufanye kazi, tuachene majungu, tuachene maneno na nini, design kama ile pale. Kitu kizuri zaidi mimi nimekipenda sana kwa upande wake kuweza kujitambulisha rasmi, kila mmoja kuweza kumjua kwamba huyu bwana Chambuso ndio kwamba yeye ndio manager wa Aslay, na kila mmoja ambaye alikuwa ajue afahamu. Basi nimejaribu kukupa dondoza hapa na pale ikiweza kujua na mimi tuko bamba tu bamba kidesign kama hapa. Ndio kama ni poa sana, ni ile Smart Purple la lila kama kawa kama dawa inakuwa poa sana hivi chapu haraka kama mwalimu wa zamu. Nasemaje? Pambana na hali yako. Huyu hapa jamaa anaitwa nani vile?